Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na alichokisema kiungo wa kimataifa ambaye kwa sasa anacheza katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hapa tukienda kumuongelea Khalid Aucho. Khalid Aucho ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza katika eneo la kiungo ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Mchezaji huyu ana uwezo wa kucheza kama namba 6, ana uwezo wa kucheza kama namba 8, na tunaona tokea mchezaji huyu ajiunge na klabu ya soka ya Yanga Sports Club mnamo tarehe 9 ya mwezi wa 8 2021 mpaka sasa ndani ya kikosi cha Yanga anapokuwa fiti basi anapewa nafasi ya kuanza, na alijiunga na klabu ya soka ya Yanga akitokea katika klabu ya Misri El Makasa iliyopo nchini Misri. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona ameweza kuongeza nguvu katika eneo la kiungo la kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa taarifa za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu Khalid Aucho ameweza kuomba uongozi wa Yanga Sports Club mkataba wake unavyoelekea ukingoni, basi Yanga wasimuongezee mkataba mwingine kwa sababu tayari ameshapata moja ya timu kubwa inayoshiriki ligi kuu ya nchini Saudi Arabia. Tunakwenda kunukuu maneno ambayo ameyasema mchezaji huyu Khalid Aucho, raia wa Uganda. Khalid Aucho ameweza kufunguka maneno na kusema kwamba mwishoni mwa msimu atakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Ameweza kuifanyia mambo makubwa ikiwamo kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2021 2022. Khalid Aucho vile vile ameweza kusisitiza na kusema kwamba msimu huu alipanga kufanya mambo makubwa na kikosi cha Yanga hususan katika michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, lakini matokeo yamekwenda ndivyo sivyo kama Yanga walivyokuwa wamepanga baina ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi, lakini anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo Yanga Sports Club imeweza kufikia ya kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo mchezaji huyu kwa sasa ameweza kufunguka na kusema kwamba hana deni na kikosi cha Yanga Sports Club, bali kwa upande mwingine anauomba uongozi wa Yanga Sports Club umwachie kwa sababu anakwenda kumaliza mkataba wake na ataondoka mwishoni mwa msimu huu kama mchezaji huru na atakwenda kujiunga na moja ya klabu kubwa inayoshiriki ligi kuu ya nchini Saudi Arabia. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ni mchezaji ambaye anafanya mambo makubwa anapokuwa uwanjani. Ukiangalia umri wake kwa sasa umeweza kusogea kweli kweli. Khalid Aucho ana umri wa miaka 29 na ameweza kusema kwamba yeye ni mchezaji, lakini ukiacha uchezaji wake kwa nyuma huku kuna familia zinazomwangalia. Kwa hiyo anakwenda kujiunga na moja hiyo ya klabu kubwa huko Saudi Arabia kwa sababu ya maslahi binafsi, kwa sababu anakwenda kupewa fedha nyingi kuliko fedha ambazo anapokea ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo mchezaji huyu yu tayari kuondoka kwa sababu hana deni na kikosi cha Yanga Sports Club. Ikumbukwe Khalid Aucho ndiye team captain wa timu ya taifa ya Uganda na amefanya mambo makubwa ikiwamo kutwaa tuzo ya mchezaji bora wa Uganda kwa mwaka 2021 2022. Kwa hiyo kwa sasa anaondoka Yanga kwa ajili ya maslahi yake binafsi na anakuelekea kule Uarabuni kwa ajili ya kwenda kupiga pesa zake, kwa sababu hana deni na klabu ya soka ya Yanga, hadaiwi chochote na klabu hiyo kwa sababu ameifanyia mambo makubwa. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na uamuzi wa Khalid Aucho kuondoka katika eneo la kiungo la klabu ya soka ya Yanga. Taarifa hizi kama mwanasoka umezipokea vipi? Kwa sababu ukiangalia Yanga sasa ina viungo wengi, tukimwanzia Salum Abubakar Sure Boy, Yannick Bangala, Faisal Salum, Stephane Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao wanalimudu vizuri eneo la kiungo la Yanga Sports Club. Sasa nenda eneo la comment, kuondoka kwa Khalid Aucho, je, kutaweza kupunguza ubora wa Yanga? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.